Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize pamoja na mpiga picha wake ambaye anaitwa Jablant. Huyu tunafahamu ni mpiga picha, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize amekuja na siri kubwa sana, mtu pekee ambaye amehusika kutengeneza kushuti video ile ambayo mwaka wangu ya kwake Harmonize ambayo imetoka siku ya juzi, ni aliyehusika kwa asilimia 100 ni kijana wake ambaye ni mpiga picha ndo kashoot, na amesema kwamba huyu kijana ana kipaji kingine cha ziada, ukiachana kupiga picha, kufanya nini, kuedit maniaje ni aje, lakini pia anaweza kuwa director mzuri sana na akashuti video vizuri sana kama hiyo video ambayo ameweza kutoa Harmonize siku ya juzi, na anakuambia kwamba yuko vizuri sana na amemkubali sana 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 sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, nadhani watu wote tunafahamu hiyo video ya Harmonize inaitwa Mwaka Wangu. Ni video moja kali sana. Mimi nimeelewa mandhari yalivyo nini ya kishikaji sana, imekaa poa sana, lakini ni video ambayo pia inaweza kaenda mbali zaidi kwa sababu ina Uafrika mwingi sana, utamaduni mwingi sana. Unajua wazungu wanapenda pia sisi video zetu ziwe za kwetu kwetu, yani kidogo na sound, yani ziwe za kwetu, sio video za bongo zinakuwa na uzungu mwingi sana alafu wewe sio mzungu. Kwa hiyo kidogo zikiwa za kwetu kwetu, nguo za kitamaduni, vitu kama vile, maanake zinaenda viral zaidi. Sasa Harmonize amekuja kutuambia kwamba alihusika kuandaa hiyo video ni kila kitu na kushoot ni mpiga picha wake. Amekuja kumpongeza sana kwa kipaji hicho alichonacho kwa sababu ameweza kwa asilimia kubwa sana. Kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize amekuja kwa neno kusema kwamba "I told my brother Jablanti the other day after working with me almost 4 years now, I told him you're a big dog, you're a big dog now. Tumekuwa tulisafiri, amekuwa akijifunza vitu tofauti tofauti kuhusu music video, kwani ni ndoto yake ya siku nyingi. Sisi kama vijana wa kimaskini hatuna budi kugawana fursa, ukizingatia tunaishi kwa upendo mkubwa sana. Nimempatia video tatu under lady, inaitwa Lady Short Gram. Hii ni ya kwanza, kuna mbili kashazifanya. Akasema everybody go and shoot with my brother Jablanti, ndo kaua hili chupa la mwaka wangu. Yaani jamaa anaweza sana eh? Kwamba nimwambie brother, nimwambie ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, siku tofauti tofauti kwa tukisafiri tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunafanya kazi sasa hivi almost ni miaka 4 tupo pamoja. Nilikuwa nikimwambia kwamba wewe una kitu cha ziada pia, wewe una mambo mengi zaidi kichwani unaweza ukafanya na ukafanikiwa katika maisha yako. Akamwambia kwamba tumekuwa tukisafiri sehemu tofauti tofauti na amekuwa akijifunza vitu tofauti tofauti kuhusu muziki, kuhusu mambo ya music video, kwani ni ndoto yake ya siku nyingi ya kuja kuwa mtu wa akuja kuwa kama director na yeye pia Jablanti. Kwa hiyo ukiona hapa kahusika kutengeneza video tatu za Harmonize na hii ndo ya kwanza. Huyu ambaye ni mpiga picha wa Harmonize ndo kahusika kutengeneza video ya Mwaka Wangu ya kwake Harmonize. So, anawaambia watu jamani, nendeni mkashuti video kwa kijana wangu huyu ambaye anaitwa Jablant ambaye ni mpiga picha. Young Scares kutokea akasema kwamba I love you Jablant, nakupenda sana Jablant sana. Akasema kwamba I need my boyfriend, anasema kwamba I need boyfriend and love. Please come to me. Ni watu wale wanawake ambao wanatafuta ma boyfriend sio? Okay, tumeshawapata, tumeshawajua. Huyu anasema kwamba I say doka huwa I say kama ni yeye basi kaua sana. Anasema Konde Gang for everybody, anasema kama nyimbo ya taifa. Anasema kwamba yao yao. Anasema kwamba Konde Boy, anasema hakuna hiyo. Anasema kwamba umetisha sana mzee Konde. Anasema kwamba njoo ujifunze okay. Anasema tafuta hela uache kusema niwekee chipsi za kushiba. Anasema mwaka wangu huu sio. Anasema kwamba wewe kaka, sielewi nyimbo zako siku hizi, yaani unaimba imba tu ili mradi. Zamani kidogo ulikuwa unanifurahisha, lakini this time umeshaanza kuzingua sana, unazingua kinyama mzee, hata sikuelewi kabisa. Siwezi nikakusifia kwamba wewe ni msanii mkubwa, bora zamani. Unasema kwamba hakuna kweli aisee, mshikaji ameweza. Unasema Konde Boy ni moto sana, I love you jeshi, nakupenda sana. Wanasema kwamba wako Makonde mnatisha sana isee. Wanasema kwamba Konde Boy, wanasema kwamba hivyo ni vizuri sana wasanii kushikana mikono. Harmonize inaonekana kabisa unawajali watu wako ambao umeanza nao kazi, umetoka nao mbali sana, unapambana nao kila sehemu. Ni vizuri pia kuwainua na wao wakawa kama wewe. Hiyo imekaa poa sana mzee baba.
Wanasema kwamba wanasemaje huyu? Wanangu wa kupenda kucheka mfollow. Okay, sasa kwamba linyimbo libaya hili kuwahi kutokea, yaani mimi silipendi kwa kweli. Eti mwaka wangu ndo nini sasa? Tupe nyimbo ya kueleweka mzee, wa tusikilize sisi. Mbona wasanii wengine wanatoa nyimbo ambazo wanasema kwamba huyu huwezi hivi huwezi kuandika Kiswahili tu mshikaji wangu, shame on you. Unajiinganiza kuandika Kiingereza afu maandiko menyewe unayakosea. Wanasema kwamba saluti mkuu, our flag is high and God we trust. In God we trust. I hope one day we go make big. Wanasema bonge la video upande wa pili, sijui kuna nini mwaka huu. Nadhani huu ni mwaka wa kwako Harmonize, pambana kabisa kama alivyosema Sheikh Sharif Majin, huu mwaka ni wako endapo utapambana. Kaza kabisa, kaza, kaza kabisa mzee baba, usiachie. Wanasema kwamba it's not a coincidence that musician are turning to praise God. Hallelujah from Khaligraph Jones, asifu Bwana nao Harmonize, may the Lord name reign. Wanasema kuposti bila kuandika barua Mwaisa, uwezi mziki umebadilika. Hata uandike esi kiaje, watu hawasomi barua zako. Tuko busy na mambo mengine kabisa. We are so busy. Unasema kwamba ni kweli nahitaji support yako mdau. Karibuni sana kwenye peji yangu. Okay. Hakuna wimbo hapo, ni kelele tu mtupu na umekopi kwa watu. Mpuzi wewe, usitufanye sisi mataira tujue kitu chochote. Unasema super mkali sana, kama dogo ameweza kushuti video basi yuko vizuri sana. Sasa hivi tusubiri video ya Queen, tusubiri video Queen kuwa Angela katika video za taratibu. Unafulia makonde, hali imezidi kuwa mbaya kwako. Unasema kwamba una kelele sana bro, video mbaya, ngoma umeiba, alafu unamsifia eti aleshoot ni Jablanti. Ili iweje sasa? Unatuambia sisi ili iweje? Unasema yani hapo unaniboa tu, unajieleza sana maskini, kwani maskini uko peke yako? Hebu acha hizi mambo, kila siku mimi maskini, wasanii maskini. Wewe sio wa kwanza kwa maskini mzee. Maskini wapo, walikuwepo na wataendelea kuwepo. Usijitishe huruma zako hapa mzee. Unasema yani jamaa anapenda kulialia sana kweli. Yani mimi sipendi hicho kitu. Sasa maskini ni nani hapo bro? Usipende kutumia sana madhaifu yasiyokuwa na msingi kupata support kwa mashabiki wako. Wewe piga kazi tu. Huyo Jablanti akifanya kazi vizuri tutaona, sio lazima umpigie upatu. Hivyo utazani ni mza mitumba. Acha ujinga mzee baba. Kuwa wewe ushakuwa msanii mkubwa, sio kila siku sisi unajua maskini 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 maskini, umekuwa wewe wa kwanza. Naona watu wamemaini sana hapa, naona watu wamechukia sana. Lakini ameelezea tu hali ya kawaida jamani, msimlalue jamani, sio poa. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.